Bana, fresh kabisa, fire moto kakangu, moto moto. Yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha kama hivi tumekutana. Hatuna pressure na Simba kama hivi unaona wote. Tunafurahi kama kawaida yetu.
Naona leo una furaha zaidi ya juzi.
Kawaida yetu, kawaida yetu, kawaida yetu, kawaida yetu. Tumeanza ligi. Tangu mwaka juzi nafikiri tulikuwa tujawa kileleni, leo ndo tumekaa kileleni katika ligi yetu ya Tanzania bara hii hapa.
Na kileleni kwa baridi sana, kuna baridi kali.
Ndo tushaanza. Wewe timu tuna mpaka mzungu, unategemea nini kakangu? Wazungu wanapenda vitu vya juu juu tu, vitu vya juu juu tu.
Vitu ya aeroplane.
Ndo kama kawaida yetu kakangu.
Kikosi unakionaje kwanza na mchezo leo mliocheza, japo mmeibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Geita Gold?
Kikosi ni kizuri. Nafikiri wengi tulikuwa tumeona hata mechi tuliocheza na watani wetu ile pale, kikosi kilikuwa ukiangalia, ndio maana hata mimi kama nililalamika sana baadhi ya vitu kuangalia timu ilivyokuwa ikicheza, lakini leo nafikiri wana Simba wote ameona mpira tuliocheza. Timu imecheza vizuri, imepambana, imepambana, imepambana sana, kwa sababu Geita ni timu moja nzuri sana, sio timu ya kubeza, au sio? Lakini leo imekutana na Simba, sisi wazuri kuliko wao, na ndio matokeo yake kimewakuta kama kiliwakuta, ndio hicho hapo ulichokiona. Tumepiga pira Zuchu kakangu.
Umesema juzi kuna vitu ulilalamikia. Ni vitu gani ambavyo juzi uliona vilikuwa vibaya lakini leo vimewekwa vizuri na mmeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3?
Kipindi cha kwanza nafikiri ile mechi yetu na watani tuliwakamata kipindi cha kwanza. Nafikiri watu wote tuliona, wana Simba waliona wote dunia nzima. Kipindi cha pili wale zile mashine zenyewe zile baada ya kutolewa tolewa kama Mwamba Lusaka Chama. Chama unajua uwezo ukamtoa hivi hivi bila kwanza upate goli. Ukishapata goli 3 4 ndio unaweza ukamtoa Chama. Alafu ukiangalia Yero Masai Putin unaona kazi yake aliyofanya ile pale siku ile. Kwa hata wale alivyotolewa wale kidogo wale ndo wakapumua, lakini wenyewe leo wameona. Hawa Geita kilichowaponza si umeona wamewapokea, lakini ndio haya yamewakuta aliyowakuta. Pointi 3 goli 3 kakaangu.
Umesema Yellow Masai Putin. Tumeona mechi iliyopita na Yanga amepata kadi ya njano lakini leo pia akapewa kadi ya njano. Unazungumziaje mchezo wake anaocheza?
Ani kiungo mmoja mzuri na kiungo wote mwenye nidhamu kama vile lazima, yani kiungo wote wa ukweli lazima kadi za njano usiziogope. Ni vitu vya kawaida. Yule anajua kuingia, anajua jinsi ya kutoka, yani yuko vizuri mno. Kwa hiyo usajili wake tumeufanya vizuri, ndo kama hivyo ulivyoona leo. Kalitawala dimba la kati pale kapaka chombo mwenyewe kaingizwa baadaye, kaambia yule utomuweza, kaingia baadaye na tumecheza nao, sio kwamba wabovu kivile. Ni timu moja nzuri hawa. Na ukiangalia Minziro naye ana uchungu sana na Simba Sports, lakini amemkuta hapa. Ndo yule si unajua gongoazi, kwa hiyo hata hivyo yule kaingia kama steli ya gongoazi.
Ana uchungu upi tena? Alikwambia?
Anajulikana, anajulikana, anajulikana mno, anajulikana mno. Pale yenyewe mpira umeisha analia. Sasa kocha analia wewe hivyo, kwa mfano angecheza naye angekuwa analia. Pale penyewe analia.
Ulimuona analia?
Analia Baba Isa, analia, amini macho yake, amini kilichotokea. Wewe ukiangalia timu tuna mpaka mzungu, unategemea nini kaka? Sasa hivi tuna mzungu.
Mmepiga pasi ngapi na mzungu leo kwa gusa mara ngapi leo?
Unajua mzungu anacheza kwenye njia, anafuatisha njia, mpira unakwenda kwenye njia na yani unajua unapokuwa na mzungu, ndio maana hata ile timu alivyoingia mzungu imezidi kubadilika, timu yetu imezidi kwenda kwa kasi ya ajabu.
Kama maji vile anafuata mfereji.
Unaona Baba Esther Shomari Kapombe alivyopiga ile cross dongo baba uliomkuta jamaa yule beki asingeka mguu, sasa hizi ilikuwa yule mzungu unavyomjua ilikuwa tayari ndani ya mkamba ile pande ndani ya munyavu. Leo tukupiga pasi nyingi kivile kakangu, leo tumepiga pasi milioni 9.5 tu. Pasi milioni 9.5.
Unazihesabu 1 mpaka milioni 9.
Pasi milioni 9 na hazikuwa nyingi kivile kakangu. Pasi hazikuwa nyingi vile, milioni 9.5 tu kaka.
Tunaona Jonas Gerard Mkude kipindi cha kwanza ametoka na akaingia Agustin Okra na akafunga goli moja la faulo. Unamzungumziaje Okra huyo?
Ani usajili uliofanyika, usajili makini, kwa sababu ukiangalia Simba sisi sasa hivi tumetafuta timu ya kucheza na Barcelona popote pale, kucheza na Liverpool popote pale, ndio timu tuliokuwa nayo sasa hivi.
Barcelona mkulanga au ya Spain?
Mkulanga kuna Barcelona kakaangu?
Kuna timu kwa pale kwa babu yangu pale pembeni na Barcelona.
Amna. Barcelona yenyewe ya Spain. Liverpool wenyewe ya Uingereza. Usajili tuliofanya sisi. Maana mbele ya safari sisi mbele ya safari tutakuwa mabingwa, Mungu akitujalia hata wa Afrika. Kwa kwenye vilabu vya Afrika tutakutana na timu kama hizo kakaangu.
We Simba Ulaya.
Najiamini, sina pressure balozi wake Grant.
Huyo mnyama lini huyo?
Najiamini mno, niko kamili gado, niko fire, niko moto. Leo wenyewe hii? Leo na enjoy kakaangu.
Unaenda kulala wapi leo?
Na enjoy na leo naenda kulala Ikulu.
Unaenda kulala wapi leo?
Naenda kulala Ikulu.
Magogoni au kule
Ikulu pale pale watajua wenyewe. Sasa mimi nikifika na jezi kama hiyo kuna mtu akukuzuia unafanya masiara kaka?
unapita tu.
Sisi Simba ndio tunatangaza masuala ya utalii, na ndio maana tumemleta hadi mzungu. Sisi Simba Sports. Mama wetu anaongoza nchi yetu hii hapa. Naye sasa anatangaza nchi. Sasa unategemea nini kakangu? Naingia.